Habari za wakati mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na karibu katika kipindi cha magazetini leo ili uweze kufahamu habari mbalimbali zilizojiri na kupewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti tulionao mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Subira Kaswaga. Ninaanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu inasema waliojipunguzia umri kazini kukatwa mafao, ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa pili. Pia habari nyingine inasema uamuzi wa serikali wachochea benki kupunguza riba za mikopo, na habari nyingine inasema Wizara ya Ardhi yaweka rekodi mpya. Pia kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akiagana na Sister Maria Gaspar wa Kanisa Katoliki Zanzibar baada ya kufuturu pamoja kwenye makazi ya makamu wa rais Tunguu Zanzibar juzi. Makamu wa rais aliandaa futari kwa wakazi wa eneo hilo. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizopewa uzito wa juu katika kurasa ya mbele ya gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe habari kuu inasema wanaume kupimwa VVU Tanzania nzima, na habari nyingine inasema Chadema yapigwa chenga ya mwili, ni habari ndio kina katika ukurasa wa pili, na habari nyingine inasema pendekezo adhabu kifo Tanzanite, ni habari ndio kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Ni baadhi ya habari zinazoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe kwa siku hii ya leo. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa juu habari kuu inasema ukaguzi mali za CCM endelevu, asema Dr. Bashiru, asema chama sasa hakitakuwa omba omba. Pia habari nyingine nasema jela miaka 60 kwa kubaka na kulawiti, na habari nyingine nasema Lukuvi walipua viongozi wanaopora ardhi. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Rai habari kuu inasema kinara aacha ombwe, ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa pili. Pia na habari nyingine inasema Dr. Mahiga asema Magufuli ametengeneza maadui. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Rai. Katika gazeti la Mwananchi habari kuu inasema Dr. Bashiru awasha moto mali za CCM. Pia habari nyingine inasema mazishi ya Bilago yaibua utata, Ndugai yaondoka, ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa 6. Habari nyingine anasema bajeti ya Lukuvi yapita kwa ulaini, akaribishwa akachukue mpunga, ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa 3. Na pia kuna habari picha ikimuonesha spika wa bunge Job Ndugai akizungumza na kiongozi wa upinzani bungeni Freeman Mbowe wakati wa msiba wa aliyekuwa mbunge wa Buyungu Kasuku Bilago wilayani Kakonko mkoani Kigoma jana. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa juu habari kuu inasema udhalilishaji wa watoto, mwalimu wa shule ya msingi Dar es Salaam adaiwa kuwadhalilisha wanafunzi wanne wa darasa la 7 kwenye ziara ya masomo, akimbia baada ya kubainika asakwa na polisi, wazazi wafurika kituo cha Oysterbay. Na habari nyingine inasema Bashiru azua gumzo ndani na nje ya CCM. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji kama zinazoonekana hapa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Katika gazeti la Daily News habari kuu inasema migodi mikubwa nchini kuanza kuwekewa viwango. Pia habari nyingine inasema serikali yasema shirika la nyumba la taifa nchini NHC liko imara kiuchumi. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Katika gazeti la The Guardian habari kuu inasema uteuzi wa wataalamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika nafasi mbalimbali za CCM na serikali jinsi unavyokiathiri chuo hicho. Na pia habari nyingine yasema serikali yakiri matatizo ya ardhi yaliyoorodheshwa na wabunge. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji kama zinazoonekana hapa mbele katika ukurasa wa gazeti la The Guardian. Katika gazeti la The Citizen habari kuu inasema uboreshaji wa shirika la ndege nchini waimarisha soko la hisa. Pia habari nyingine yasema Tanzania ni moja kati ya nchi zitakazonufaika na mradi wa kuongeza idadi ya madaktari bingwa wa upasuaji. Hii ni kutokana na uhaba wa wataalamu wa sekta hiyo katika nchi mbalimbali za Afrika. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, tunaendelea na kipindi chetu cha magazetini leo, na sasa tunapitia kurasa za nyuma za magazeti tulionao mezani kwetu ili tuweze kufahamu yale yaliyojiri na kupewa uzito wa juu katika sekta ya michezo na burudani.
Nikianza na gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo, habari kuu inasema Yanga yaionya Simba. Pia habari nyingine inasema zawadi kombe la FA za boreshwa, na kuna habari ikisema Singida United yavamia Arusha. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Simba Yanga zaitaka Everton. Habari nyingine yasema Yondani akoleza moto Simba, Azam yamweka njia panda, mambo sasa ni. Naona hii habari utaipata kiundani zaidi kama ukinunua nakala yako gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Simba Yanga kuikimbia da, ubingwa nukia Msimbazi, Yondani asakwa kwa tochi. Ni habari iliyopamba ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la Rai ukurasa wa michezo, habari kuu inasema tamu chungu ligi kuu ya VPL mwaka 2017 na 2018, na habari nyingine inasema Ubelgiji tishio la vigogo Urusi. Ni habari zilizopamba ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Rai. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo, habari kuu yasema panga kuwapitia mastaa hawa Simba Yanga. Ili kuwafahamu mpenzi mtazamaji, ni vyema ujipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine yasema Salah awagomea waandishi, amweka kiporo Sergio Ramos. Ni habari iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo, habari kuu inasema uongozi wachezaji Yanga wateta mazito, na ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Mtanzania. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, tumefika mwisho wa kipindi cha magazetini leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga, nikusihi uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa NEC Online TV. Nikutakie siku njema.